Imamu wetu wa msikiti huu wa Konaite ambaye ndiyo mfiwa, Mwenyezi Mungu akupe malipo kwa subira ulioifanya. Katibu wetu wa msikiti huu, wanawazuoni mliopo wa Jamiu, lakini mwasibu wetu wa Konaite, ulama wetu wa Majengo Sheikh Sadam, sijui Sadam ni jina la kweli au la utani sijui, lakini naona unaliitikia. Hata ikiwa la utani ukilikubali hamna shida. Hilo la kupanga tu, majina ya kupanga yanadumu sana. Majina ya kupanga, sisi tulikuwa na majina yale ya mpira, unacheza mpira tukapewa majina, sitaki kulisema hapa. Haya majina ya utoto kila mtu anayo bwana, si ndivyo jamani? Mengine mabaya tuliyapokea ambayo sasa hivi hatuwezi kuyatamka, tumebakia nyumbani ndio wanayajua na wale tuliocheza nao. Ndugu zangu tuliohudhuria kwenye jambo hili, tuko hapa kwa ajili ya musiba. Maneno makubwa yamesemwa na Sheikh Nawawi, Mwenyezi Mungu amlipe kheri. Lakini kwa nini tunawaombea dua? Mtu wa kwanza kufanya tahtimu alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio alifanya tahtimu, yeye aliwarehemu. Siku moja Umu Salama kafariki Abu Salama radhiallahu anhuma, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna Aba Salama mata, kamwambia mimi bwana Aba Salama mume wangu amefariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala laha, akamwambia quli Allahumma ghafir li walahu, sema ewe Mwenyezi Mungu nifutie madhambi mimi na yeye. Nani amehitimisha? Yeye ndio kafundisha kuhitimisha, na hapa tunasema Allahumma ghfir lahu warhamhu, na Mtume aliyesema kuli ya Umu Salama, sema sema wewe Mungu nisamee mimi na yeye. Kwa nini aseme mtu akishakufa hakuna kuna ni kuombeana msamaha tena, hiyo imekula kwake. Kwa hiyo hizi tahtimu, labda utofauti ni ule tu, sisi tunaitana kukusanyana pamoja, na tunakusanyana kwa sababu ya kutaka baraka. Tunataka baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawezi kuwakusanya watu peke yake, yeye tu ni tariq ya kupita dua zote. Watu naona utofauti huo. Utofauti wa leo tunategemeana kupata baraka ili dua ziende. Mtume alikuwa yeye mwenyewe peke yake anatosha, yaani amuite nani yeye kwenye dua? Akifika kwako umesamehewa, akimswalia maiti ni wa peponi, akienda kwa mtu akimwombea dua ni moja kwa moja ni mustajabu. Sasa ataita wakina nani sasa? Hawezi kuita watu. Ndugu zangu, tumepata msiba mkubwa wa kufiwa na baba yetu, baba yake na imamu. Huu ni msiba wetu sote. Kwa nini msiba wetu sote? Kwa sababu umma huu tunaishi kwa kutegemea sana nusura ya Mwenyezi Mungu kupitia wazee, kupitia watoto, kupitia vijana wacha Mungu. Mtume swalla anasema la tunsaruna wala turzaquna illa bidhuafaikum, hamwezi nyinyi mkapata nusura ya Allah, hamwezi mkapata riziki ya Allah illa bidhuafaikum, isipokuwa kwa hawa madhaifu wenu, kwa hawa wazee wenu. Wazee ndio wanayetupa tusababisha tupate riziki sisi. Hawa wazee mnayewaona, mzee kakaa pale, hawa wazee ni watu hatari sana. Ukimwona kakaa pale mzee, basi muheshimu sana, nenda kambusu mikono yake, kwa sababu hawa wazee ndio wanasababisha neema iweze kupatikana duniani. Neema ipatikane kutokana na hawa wazee. Kwa hiyo amefariki ni mzee wetu, manake tumepungukiwa. Kama wazee wote wakiisha hawa, unafikiri sisi kuna mvua itanyesha? Hakuna mvua kunyesha, hakuna riziki tutaipata. Kwa sababu gani? Watu wanamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anakasirika na jinsi wanavyomwasi Allah. Lakini tunao watoto wadogo, msiba wa watoto wadogo unauma, kwa sababu watoto wadogo ni sehemu ya tahfifu yetu sisi binadamu. Watoto wadogo hawa ni sehemu ya tahfifu yetu, lakini wanawazuoni wakifariki ni sehemu ya tahfifu yetu. Vijana wacha Mungu kama hawa wajami unawaona hapa na wengine wanaosoma madaris sehemu mbalimbali ni sehemu ya tahfifu yetu hapa duniani kwa wale ambayo tunamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nusura yetu ya tunaipata sisi ni kutokana na wazee wetu. Kwa hiyo wazee wanapoondoka tunasema tumepata msiba mkubwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumweka mahala pema mzee wetu na ampe viwanja vizuri katika kaburi lake na ajalie kaburi lake liwe miongoni mwa viwanja vya pepo na isiwe miongoni mwa viwanja vya moto.